Nataka ni share kitu na content creators wote ambao mtakuwa mnakuja Dubai. Tumepita katika mamlaka, tumeuliza watuambie sehemu ambazo unaruhusiwa kurekodi, sehemu ambazo huruhusiwi kurekodi. Wamesema sehemu zozote. Kama umeshuka una njaa, food court. Sasa hapa sijui tunaanzia wapi, tunamalizia wapi. Mr. Sadiq, thank you very much.
Thank you.
So, wana Fuse, mkifika sehemu kama hii hapa, tumeshuka huko, ukiwa hujui chochote, kuna wafanyakazi wengi ambao wanakuelekeza, sishaelekezwa jinsi ya kuunga wifi, jinsi ya kuscan na kupata sehemu ya kuweka feedback. Jamaa katuambia airport ya Dubai International Airport ina kilomita 9, zimegawanya kilomita 3 3 3. Hivi naomba nikuulize, kilomita 9 kuanzia Mwenge kama unakuja mjini ni mpaka wapi? Sasa ukishajua umbali huo, then piga mahesabu ujue airport ya Dubai ni kubwa kiasi gani. Kuna hotel humu ndani ya airport. Kwa hiyo kama unakaa muda mrefu, vending machine za kawaida, ukiingiza mpunga mzigo unatoka. Yeah. Nataka ni share kitu na content creators wote ambao mtakuwa mnakuja Dubai. Tumepita katika mamlaka, tumeuliza watuambie sehemu ambazo unaruhusiwa kurekodi, sehemu ambazo huruhusiwi kurekodi. Wamesema sehemu zozote zenye security huruhusiwi kurekodi, sehemu zozote ambazo zina watu wa ulinzi, sehemu za immigration, sehemu za usalama zote huruhusiwi, lakini sehemu kama food court na usirekodi sura za watu kwa sababu sio kila mtu ambaye anahitaji kuwa kwenye nani yako. General, sehemu ambazo ni general unaruhusiwa. Kwa hiyo mtu yote ambaye anakuja kurekodi Dubai International Airport zingatia hiyo, ila kwa uhakika zaidi nenda katika mamlaka. Kuna sehemu ya polisi, kuna mamlaka za airport, unaweza ukapita ukapewa mwongozo. Otherwise hawana shida na wanapenda content creators. Tuendelee. Hii sehemu hizi ambazo ni za kuwaisha mwendo ni za muhimu sana kwa sababu ni kilomita 9. Ukisema utembee kawaida mwanangu, hayo mazoezi yake sio mchezo. Kwa hiyo sehemu kama hizi ni za muhimu sana. A, B, C. Kwa hiyo B ni huku.
Hii ni wapi?
Ni huku. Kwa hiyo hii huku anamaanisha tunafikia wapi?
Hapa sasa ndo wapimaji wa perfume sasa.
Eh?
Ah, ndo wanapima perfume sasa. Hizo zote za kupima hizo.
Ya mwanangu ukigusa sasa kama umenunua OG.
Ah, tuangalie tu bei tuone inasemaje.
Ha?
261.
Eh?
261.
Riali au dola? Riali au dola?
Sina nini? La Arabu, naomba simu yako niangalie. Kama kiasi.
Wanaziandika hizi hapa. Ukiona maandiko 500 US dollar ni 130 na ngapi? Hii hapa ukiona maandiko dola 72. Dola 72. Sio mchezo. Sasa tunapoelekea ndo kwenye maduka, kwenye unyama. Tuwe pamoja. DJ Sma, the Adventurers DJ. Wana Fuse, kwa ajili ya mawasiliano ya kibiashara, tuma message, sio SMS, ya WhatsApp ikiwa na ujumbe kamili wa lengo lako. Then tutaendelea kuanzia hapo. YouTube channel ya DJ Sma iko live. Moja ya njia bora kabisa ya kuisupport Fuse ni kusubscribe kwenye channel ya DJ Sma hapa YouTube, ambapo makala za Fuse zitakuwa zinapatikana. Group la WhatsApp limefunguliwa tena. Kama unataka kujiunga kukutana na wenzio ambao mna interest sawa, mnapenda geopolitics, mnapenda kujoin dots na kuread between the lines, mtajadiliana kwa heshima na hoja. Then tuma message kwenye namba hii hapa, utapewa maelekezo ya jinsi ya kujiunga. Kuna mchango wa support wa shilingi 10,000 kwa miezi mitatu. Ila muhimu zaidi, ili upate link zote za Fuse by DJ Sma kwa wepesi kutoka Social media zote za Fuse by DJ Sma, jiunge na usubscribe kwenye channel. Channel ni tofauti na group. Channel unapata taarifa tu directly pamoja na link. Kila Fuse ikitoa makala, link inatupwa pale. Kwa hiyo utakuwa unapata punde DJ Sma anapopost makala yoyote yanayohusiana na DJ Sma, link utakuwa unaipata pale kiurahisi zaidi. Kujiunga, scan hii QR code au tuma ujumbe wa WhatsApp, utapata maelekezo. Pia DJ Sma anapatikana kwenye social media zote kwa jina hili hili la DJSMA255, Instagram, Twitter, X, TikTok na kwingineko. Vile vile nikumbusheni kwamba support yenu ndio inaiwezesha Fuse. Chochote utakachokuwa nacho, ukipenda kushow love, namba hii hapa unaweza ukatuma, uwe uko ndani ya nchi, nje ya nchi. DJ Sma, one love.
DJ Sma.